Mechi ilikuwa ni nzuri pande zote mbili, wachezaji wote ni wazuri, wamecheza vizuri, ila sasa shida ilipotokea mpaka mechi haijaisha kwa marefa. Kiukweli refa ametuumiza sana, ameweka penalty pasipo penalty, ilikuwa ni faulu akawapa penalty. Kwa hiyo tukajikuta mechi haijaisha. Kilichotendeka sio haki. Tunaomba chama cha soka muangalie hili swala la refa na malazimeni wake.
Ukiangalia hii itakuwa ni mara ya ngapi kwa jinsi ambavyo wewe ni mshabiki wa mpira, imetokea mara kadhaa kwa namna kama hii?
Inatumiza. Hii ni mara ya pili mechi haijaisha, mara ya pili inatumiza sana. Ilitokea hivyo hivyo Moshi kule nani Majengo, sasa hivi imetokea tena huku. Ni hawa marefa na malazimeni, jamani, inatuumiza sana sisi. Nanili KRFA mko wapi? Mbona mnatuumiza mashabiki, tunaumia kila siku, inakuwaje? Tunaomba muangalieni hili swala sana sana, muangalie.
Unahisi shida itakuwa iko wapi haswa?
Shida ni kwa viongozi wetu, tuongee tu la ukweli, viongozi wetu watakuwa na shida kubwa sana. Hebu angalieni hili tatizo, tujue tunalitatuaje.
Kitu gani ambacho unahisi hasa kimetokea leo?
Kitu ambacho kimetokea leo ni hawa refa na malazimeni yao ndio waliosababisha mpaka mechi imeharibika. Isingetokea hivyo, ungekuta mpaka sasa hivi mechi imeisha na mshindi angepatikanika, lakini wao ndio waliosababisha mpaka vurugu, watu kuumizana, kupigana, kisa wao.
Kifanyike kipi hasa ambacho kinaweza kikasolve ili swala?
Jamani, tunachoshauri, hebu viongozi muangalie swala kwa makini, na ikiwezekanika uongozi ubadilishwe. Kwani matatizo tu yanatokea kila siku, alafu tunaongea kila siku na tunakaa tunashauri, kwa nini hivi hivi inatokea? Viongozi tunaomba muangalie, ikiwezekanika uongozi uwe mpya.
Unahisi kwa experience yako ya mapenzi ya football na wewe ikiwa ni star wa netball, kwa miaka ambayo umeishi, uongozi ni huu huu au ulishawahi kubadilika?
Kiukweli jamani, uongozi ni huu, nisonge unafiki. Toka kipindi chote hicho mpaka sasa hivi uongozi ni huu, siona hata mtu aliyobadilika hata mmoja. Kwa hiyo jamani, tumechoka, tumechoka.
Zaidi ya miaka mingapi?
Jamani, ni muda mrefu toka kipindi hicho ninaanza netball tete, nacheza netball mpaka sasa hivi ni hao hao, karibia mimi na sasa hivi na miaka 32. Wako muda mrefu kwa kweli.
Neno lako la mwisho hasa kuhusiana na michezo Kilimanjaro.
Kiukweli mimi nisiwe mnafiki, Kilimanjaro tunaangusha sana kwenye mambo ya michezo, yaani sana sana, hatuko mbele. Kwa nini tufiche? Kwa nini tuongee uongo? Kilimanjaro hakuna viongozi, mnatuangusha. Tunaombeni sana sana sana, si mashabiki tunaumia.